Musa Damiano, natokea Tabata cha Ng'ombe, kijio cha Mwembeni, mimi ni dereva bodaboda, mshabiki wa Simba. Yaani mimi kama mshabiki wa Simba, yaani katika kuzungumzia, sisi Simba tushaamua mwaka huu ni mwaka wetu na ushindi ni wetu. Na hamna mpinzani ambaye anaweza kuja kuweka kipingamizi kwa ajili ya mechi yetu sisi. Naamini ushindi upo na mechi kwa sasa hivi tushapanda mbele kwa pointi 2. Sasa hivi tunamsubiri Yanga ambapo tuweze kushinda hiyo mechi ili tuweze kuzidi kukaa kileleni mbele.
Mnadhani mtashinda?
Ni lazima tushinde, nani ataweza kuzuia pale? Maana wachezaji wote tunawaamini. Majeruhi wote nadhani hamna jeruhi yote ambaye atakayekuwepo ndani ya kikosi kile. Hasa ambao mimi naweza kuwakubali hasa ni kama wawili, Ibrahim Mo na Ajibu, au nawakubali Okemo ndani ya kikosi. Mimi nawakubali wachezaji wazuri sana. Ukiangalia hata kipindi cha hii timu ambayo imepita, kipindi cha kwanza tu Mo amewekwa ndani ya kikosi, amekosa goli la kichwa moja la matata. Na singekuwa ule mwamba, yani kama ungepanda juu kidogo, yani lingekuwa goli la pili. Ikifika siku ya mechi bwana, hapa hamna mtu wa kubaki kwa kweli. So washabiki wa Yanga, so washabiki wa Simba, wa Azam wote tunakuta hapa. Kila mtu yani yupo busy yani na kuelekea taifa. Ikifungwa bwana, unakuta kuna matatizo kidogo, unakuta kuna maumivu, kuna wengine wanafurahi, kuna kuchekwa hapa, kuna kununa, unakuta ndio hivyo hivyo yani. Hasira huwezi, hasira unaleta, ila huwezi kuleta za kugomba, huwezi kuleta hasira za kupigana na kufanya. Kwa ukishafungwa umefungwa. Huwezi kusema labda ugombane upigane wakati ushafungwa, unakuta sio vizuri.
Naitwa Isaac Kaizirege, ni mkazi wa hapa Tabata Chang'ombe. Mimi niko hapa Mwembeni. Mimi shabiki wa Yanga da African. Katika hizi siku 8 zilizobaki, nadhani kila mtu anajua sisi Yanga kama Yanga tunajua kwamba ushindi ni wetu. Hata hivyo ukiangalia mechi iliyopita ile, ni kwamba hata kikosi chetu kilikuwa hakijakamilika vizuri, kuna wachezaji muhimu ambao walikuwa hawapo, lakini tukaenda dakika 90 mpaka tukatolewa kwa penalty ile mechi ya Zanzibar. Lakini kwa hali hii, kwa sababu kikosi kitakuwa kimekamilika, najua hata dakika 90 hazitofika mtu atakuwa ameshalia. Kama kawaida si huwa tunawapiga mbili draw, wanatoka bila wao kufunga, au saa nyingine tunawasamee moja tu, ndio hivyo mambo yanavyokuwa. Sisi kushinda najua hazitopungua mbili. Hapa huwa kuna umoja wa kwamba kila washabiki wa timu wanakuwa na gari lao. Saa nyingine labda tunaweza tukaondoka Costa mbili, lakini tunapandia hapa hapa Mwembeni, tukija kurudi wengine wanashukia huko pembeni pembeni, hawataki kuonekana hapa kijiweni. Yaani kurudi kwamba wamerudi kutoka kwenye mechi, wanapoteana tu huko huko mbele kwa mbele. Hawafiki pale walikoanzia wakati wanaenda kwenye mechi. Hata wao jinsi walivyopendekeza ni sawa, lakini sioni chochote kile kitakachokuwa kimeongezeka wala hata kupungua. Kuchapwa watachapwa kawaida, ushindi ni wa Yanga tu lazima. Hiyo ipo tu, kila mtu anajua. Mimi naona refa awe hapa hapa tu. Tusikimbilie kwenda nje mara tuje tumtushe mizigo ya bure, bora tu awe hapa hapa tu. Na hapa hapa Tanzania wanafaa.
Naitwa Juma Shamili, natokea Tabata Chang'ombe, maeneo ya Mwembeni, ni shabiki wa timu ya Simba. Sisi tumejiandaa vizuri, tunasubiri siku ya mpambano ufike, tuelekee uwanjani tukashuhudia tunavyomuua mtu.
Mna uhakika mtamuua mtu?
Lazima Yanga afe. Wale watoto wetu tu wale, mbili tu zinawatosha wale. Hata kuwapiga bao nyingi sana, mbili tu. Hizo ndo bao nyepesi kwa sababu tukiwapiga nyingi sana wanazimiaga wale uwanjani, wale wanakaribia kufa. Kwa hiyo ni bao mbili tu, warudi nyumbani kwa usalama. Mimi pale nampenda Ibrahim Ajibu, Mavugo, Kichuya, Mkude. Asilimia kubwa ni kama timu nzima kwa sababu ndo inatupa furaha. Sisi mashabiki wa Simba wa hapa Mwembeni tuna kawaida moja. Ifikapo mechi ya Simba na Yanga huwa tunajichangisha, tunakodisha gari Costa, tunaelekea nayo uwanjani. Sisi hatuwezi kuchanganyika na Wayanga. Sisi Simba kama Simba. Kwa sababu Yanga wao hata siku moja hatujawahi kuona wamesimamisha gari hapo wanaelekea uwanjani, zaidi ya sisi mashabiki wa Simba, kwa sababu hapa tunatambulika kabisa kwamba hawa ni mashabiki ambao wana uwezo, sio wa Yanga. Mpira unajua una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na matokeo yoyote linalotokea, lazima ukubaliane nalo. Tukifungwa tunashukuru, tukishinda ndo kama hivyo furaha, tukitoka draw yote ni mojawapo ya mchezo. Hilo lilipendekezwa kweli, lakini sidhani kama TFF walilitilia mkazo sana, kwa sababu marefa hapa Kibongo Wanakuwa na upendeleo. Kwa mfano kama ile mechi iliyopita tulitoka goli 1-1. Amistambo alishika mpira akajisukumia mguuni akafunga. Refa akalikubali. Lile goli lileta utata sana kiasi kwamba mashabiki wakaamua kuharibu uwanja. Sasa vitu kama vile inatakiwa visitokee tena. Inabidi atafute refa ambaye ana uwezo wa kuchezesha, kumudu ile game ili zisije zikatokea vurugu kama zilizotokea kipindi mechi iliyopita. Hapana, mpira unajua ni starehe. Ile unapotoka nyumbani unaenda kule uwanjani unataka uende kuburudika. Lakini sema kuna baadhi ya mashabiki wengine wanakuwa sio wastaarabu. Umeona? Unajua vitu kama hivyo kufungwa inabidi ukubaliane navyo tu. Lakini mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho na wala siwezi kufanya kitu kama hicho.
Safi, vipi hali dada?
Safi. Mbona kama unaogopa ogopa? Yaani wewe ni mtu unaogopa mechi inayofuata na utafungwa.
Hapana, hapana. Siwezi kuogopa mimi mechi ile, mimi nina uhakika kwanza lile kombe ni la kwetu.
Eh?
Na tunataka yani tuwakomeshe kwamba TFF watengeneze kombe lingine. Lile kombe ni la kwetu na tuwezi kukubali kuliachia.
Kweli?
Ndiyo kabisa.
Nataka kwanza ujitambulishe unaitwa nani kwa sababu una
Mimi naitwa Hamisi Issa Sine. Ni mkazi wa Tabata Chang'ombe.
tu
Kiukweli hizo siku 8 zilizobaki, si tutafanya mazoezi ya kutosha kwanza. Kesho kwanza tuna mechi. Wale wakija tunawatandika hapa hapa kwetu na hao tarehe 25 tukikutana na Simba tunawatandika vile vile. Hatuwezi kukubali kuwaachia yani kombe letu hata siku moja. Yani hilo kiukweli kwamba na kila mtu na mapenzi yake, kwa sababu siwezi kusema kwamba ni mfosi mtu awe Yanga, hapana. Kila mtu na mapenzi yake. Kwa mtu kuna mwingine anapenda Yanga, kuna mwingine anapenda Simba. Kwa hiyo ndo hivyo.
lakini
Tunakodishaga gari pengine, lakini pengine ndo hivyo kila mtu anaondoka na pikipiki.
wenzenu wanasema kwamba Simba kwenye kijiwe chenu hapa wanasema Simba ndo peke yao wanakuwa wanaondoka na gari. Nyinyi watu wa Yanga mnakuwa
Uongo huo. Hapana, uongo. Kwa huku Chang'ombe hamna gari yoyote inayotokaga huku ya kubeba mashabiki wa Chang'ombe, hakuna. Hamna hata siku moja haijai kutokea. Mimi nasema kwamba aje tu huyo mchezaji nani huyo referee anayetoka nje aje tu. Kwa sababu iwe suluhisho kwao. Ina maana hata wakifungwa asilalamikie kusema kwamba refa sijui ka nini kafanyaje kabeba watu sijui nini na nini, hatutaki hiyo habari. Bora aje tu huyo referee. Na tunampokea na tunataka aje kweli.
unahisi mtafunga ngapi Simba?
Tutawafunga goli 3 tu.
Mimi naitwa George Tadeo Mwoleka, naishi Tabata Mwembeni. Tabata cha Ng'ombe, kituo changu cha Mwembeni.
He, na kaka hapo.
Mimi kwa jina naitwa Roy Jackson Mwankenja, mwenyeji wa Tabata Chang'ombe.
Nyinyi kama mashabiki wa timu hizi mbili pinzani za siku nyingi, mnauongeleaje mchezo ambao bado siku 8 tu kwa ajili ya kufanyika pale uwanja wa Taifa?
Mimi ninavyoona Yanga lazima afe tarehe hiyo, kwa sababu hata mazoezi hawana. Alafu ukiangalia hata mechi walioenda kucheza huko sijui Komoro, sio kipimo cha kujipima, kwa sababu timu yenyewe hata jina linaonekana lile lile, wamebadilisha tu, mara unaona Ngaya mara Yanga. Kwa hiyo inaonekana naona ni ile ile wamecheza wenyewe kwa wenyewe.
Mimi nazungumzia mechi ya tarehe 25. Sio nyepesi kivile, lakini kwa ujumla kwa timu yangu jinsi ninavyoijua iko vizuri tu na itakuwa nyepesi, mechi itakuwa ni nzuri tu na tuna uhakika na ushindi.
Unalizungumzaje hilo la kaka alilolisema kwamba sio kipimo, Yanga walivyoenda Komoro sio kipimo cha kuona kwamba mnaweza mkawafunga hiyo siku ya tarehe 25?
Sawa, kwa usemo wako yeye siwezi kumbishia, lakini mimi ninavyojua timu yangu iko vizuri na nina uwezo wa kila kitu.
Na imani mtafunga ngapi Simba hiyo siku?
Tunaamini hatuwezi kuwakosa zaidi ya goli 3.
Kaka,
Hata sitawapiga tatu hizo hizo.
tatu hizo hizo.
Uogopi Yanga wametoka kushinda goli 5-1.
Cheza wenyewe kwa wenyewe.
Ile ndio maana tukasema, ndio maana nikasema kwamba wale wanaonekana walicheza wenyewe kwa wenyewe kwa sababu.
Wale hawezi kutufunga sababu wamecheza wenyewe kwa wenyewe. Jina wamegeuza, wale mamluki wao Yanga na Ngaya wapi na wapi. Kama Simba na Mbasi. Hawana mpira hao, wa kwetu tu hao.
Kama kawaida Simba tunavyowajua maneno mengi, nyie tulieni tuangalie tarehe 25 mambo yatakavyoenda. Kama atakuwa amesimama ngoma pale na Tambwe mambo yatakuwa mazuri.
Yaani nakumbuka kama Haji Manara jinsi alivyosema, mle ndani hamna ngoma mle. Mle sisi wakileta ngoma sisi tunaleta mara wakileta ngoma sisi tunaleta drama za kupiga pale ndani ya uwanja. Wakileta na sijui anasema sijui mkata umeme sisi tunaleta switch mle ndani. Yaani sisi nadhani tunajiamini mia mia mle ndani, sisi tunapiga mpira.
Mimi najua siku zote watu wa Simba waongeaji sana, sisi tunafanya vitendo. Si kama mchezo wa pool, mtu anaongea sisi tunatumbukiza kete, hatuna wasiwasi. Mpira mwepesi tu.
Kaka, mnalizungumziaje ile swala ambapo walitaka refa atoke nje ya nchi, watu wa Simba kwa kuchezesha mchezo huu na
Sisi yoyote hata kumtoa refa hii, sisi tuko tayari tu. Si yoyote refa ambaye atakuja uwanjani, sisi tunampokea tu, hatuna ubishi.
Kaka hapo anazungumzaje labda?
Na mimi waliopendekeza refa atoke nje naona ingefanyika hivyo, kwa sababu tumeshaona marefa wengi hapa wanapenda kuionea Simba.
Ni mchezaji gani kaka ambaye anakuvutia pale uwanjani? Nani ambaye ukifika pale ukimtazama unaona huyu kwangu nafurahi kumuona pale?
Kwa kweli pale Ajibu kama akikuwepo pale huwa nafurahi sana na huyu Kichuya pale.
Kaka hapo.
Mimi wachezaji wangu wako vizuri, maana mimi najua wachezaji wangu wazuri. Mtu kama midfield Mnyonzima, hakuna mtu anayemweza kumfikia. Ni mchezaji mmoja yani yuko vizuri. Kama Tambwe pale mbele. Najua ndio anamuogopa sana Tambwe. Atawashughulikia kama kawaida.
Hawa bwana hawa, mimi naomba tu mvua endelee kunyesha ili tutakapowafunga pale warudi Jangwani wakavue makambale yao pale. Maana wanaongea sana hawa. Wavuvi wa kambale hawa.
Najua kweli bwana, nimezungumzia kweli, maana wale wanamkubali Tambwe ni mzee wa netball, na si muda mna netball ni miguu. Maana yeye muda wote mpira ukija ni kushika tu, yaani hana lolote la kusema labda yeye ana uwezo wa kusema amiliki mpira kwenye miguu, hawezi. Yeye labda kuweka mguu ashike ndo aweke chini ndo afunge, ndo anavyoweza yeye. Ndio maana wanamkubali Tambwe sana.
Mimi najua mashabiki wa Simba wanamkubali sana Kichuya. Na Kichuya tulipo hii tunataka yani asionekane kabisa ndani ya uwanja. Na wajiandae kabisa kwa kipigo. Simba sisi hatuwezi kuwafanya nini? Hatuwezi kuwaacha na lazima tuwatandike waende kwao matopeni.
Sawa, hayo mambo ya Tambwe, mpira wa netball sijui nini, kwani pale uwanjani kama alifunga kutumia mguu na yule refari mpaka anakubali, ina maana alikuwa na akili timamu, si ndio bana? Hayo mambo ya kusema sijui mpira netball huku tunacheza mpira wa miguu, hayo yote ni maneno. Simba tumeshawazoea, ila kuchapwa ni kawaida na ushindi ni wetu. Sisi hatutoenda kujenga mnara wa kombe la Vodacom kwa sababu tumechukua moja kwa moja mara ya tatu. Hamna kombe, tunawaachia hata mkilitaka poa tu, ili mradi sisi ushindi.